Go.
Ti ũhoro ona makucambia, ti ũhoro na makurume, wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka.
Eyo, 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 what's poppin' everybody, inakuaje? Mko vizuri? Bwana, mimi wananitaga UNDERSQO. Sema ukiwa na haraka sana hivi unaweza kaniita underscore. Na mnaona kabisa niko na Madam 2020. Au sio bwana? Sasa hivi ana ngoma mpya inaitwa Ti Uhoro. Kwanza nataka tuongelee ngoma. Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Ti ũhoro. Niko poa.
Hapo sasa inamaanisha nini hiyo?
Niko poa, it's well.
Oh, inamaanisha it's well.
Yeah, it's well.
Nafaa kujibu vipi sasa?
Nikikwambia ti ũhoro unaniambia ti ũhoro.
Oh, Ti Uhoro.
Ni salamu hiyo. Ti ũhoro, ti ũhoro.
Oh, okay.
It's well, it's well.
Umekuaje?
Ah?
Ukoaje?
Niko mzima ndani ya Yesu, namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, amenipigania vita wakati vita imekuwa mingi, amenipeleka kiwango kingine. Na Mungu akanipa wimbo wakati ambao naweza sema ni season song kwa sababu watu wameupokea sana. Wimbo wa Ti Uhoro umesikizwa not only Kikuyu peke yake, umesikizwa Kenya mzima na ina trend. Ule wimbo una trend pale kwa YouTube, uko top 10 saizi una trend.
Yeah, nimeona.
So naweza sema ya kwamba huu ni mkono wa Mungu kuona ya kwamba naimba kabila ingine na watu wamepokea. Kitu cha kwanza nashukuru sana Adwa Nyumba ama Wakikuyu wote ambao wamepokea wimbo na wakaupokea positive. Ukiangalia YouTube kuna a lot of positive comments na zimeweza kuniponya moyo. Nilikuwa nimeumizwa moyo sana. Watu wamekuwa wakinitusi sana, watu wengine wamekuwa wakinikejeli na ni wasanii wenzangu wengine pia wana plot, wasanii wanaunda uongo kunihusu, and it has been so hard for me and I thank God because Mungu alinipa wimbo akaniambia ya kwamba niachie vita. Mungu akaniambia ya kwamba it's okay, it's well. It's well. Hiyo message ilikuwa too much on me and nilikuwa najipikia moyo nasema Mungu nipe nguvu, Mungu nipe nguvu, but nikasoma Biblia ikaniambia ya kwamba vita as in like wale wanakupiga wanapiga Mungu. Na so wakati unapigana vita, wale wanakupiga Mungu ndio kupigania, na wale wanateta na wewe Mungu anateta na wao. So I'm so encouraged in the Lord by the word of God yenye inasema ya kwamba when storm comes like a flood, the Lord raises the standard. Na nimeimba hivyo tu kwa wimbo, nimesema enderi ya bara shenenea gayokaga kakotwarare bwege ugatigere na ndukamake ukwarĩrwo metha mbere ya thũ ciaku. Utaandaliwa meza mbele ya watesi wako. Don't give up, don't fear. Na naweza ongea kwa watu ambao wanapitia marriage crisis, wale ambao wanapitia kufutwa kazi, maybe umeekelewa kitu ukafutwa kazi, or you are going through storm in your life. I just want to tell you ya kwamba God is with you and God is going to open doors for you and God is going to take you to the next level. Don't worry, don't fear on what is happening. Kuna watumishi wa Mungu wanapitia kipindi kigumu, wametusiwa kwa mitandao, wamerejectiwa na washirika na wasanii. Kuna wasanii wengi naona wamepitia a lot of stress, wengine wana expose vibaya. Na maybe vitu zenye wana exposiwa ni vitu ambazo zilifanyika kitambo, hazijafanyika saizi wakati ambao wameokoka wanaimba nyimbo za gospel.
Tutaongelea hiyo.
Yeah.
Tutaongelea hiyo. Swali kidogo tu.
So nasema ya kwamba live to God, surrender to God all your battles.
Okay.
Surrender to God all your battles. If you are going through, you are wounded. Moyo wako umeumizwa. Nimeimba ya kwamba ruo rwa ngoro. Ruo rwa ngoro means the uchungu wa moyo. Watu wanakuongeleleanga, wanakuacha na uchungu, wanakuacha wamekupaint vibaya, wanakuacha umeumia mpaka unaogopa watu.
No.
Unaanza kuwa it's like you're closing doors. But I just want to tell people that in the time that you are walking in lack, una uchungu, unapitia hali ambayo ni ngumu sana, hujui what to say, who to share with, you don't know who to say what. God is the only place you can go. Jesus is the only friend you can have, and surrender your battles to God. Surrender that situation which is hard to God. I just want to talk to people who are going through a lot. And I want to tell you and to assure that you are favored, you are blessed, and nobody can curse you. I thank God because of Kenyans for receiving Ti Uhoro song very well. A lot of Kenyans, hata wenye hawajui Kikuyu, wananiambia this is the best song you have done so far.
Not true.
And I can say, or even myself, I feel so inspired, I feel so energized, I feel it's full of anointing. So I feel so good.
Watu wanajiuliza
Thank you for the love.
Justina ni mtu ambaye tumemzoea akiimba ngoma za Kikamba, lakini all of a sudden ametusurprise na nyimbo ya Kikuyu. Kwanza unajua umejuaje Kikuyu ama nani alikuandikia ama ilikuwaje hiyo?
Nimeimba Kikuyu, naimbanga Kizungu. Wakati unasikia naimba Kiswahili Kikamba, na kuanga nimeandika nyimbo zangu na Kizungu. So nikiandika kwa Kizungu, kama nataka kuitransform kwa Kiswahili na transform. Hata nadhani umeona nikiimbia makambuni na nikiimbia watu ambao wamekufiwa.
Okay. Naam. Naam.
So mimi ni mtunzi wa nyimbo. So ukiniambia unataka kutungiwa wimbo wa product, natunga. Ukiniambia ni Kikuyu unataka hiyo direction ni take, mi na take Kikuyu. So hii time I heard that song and then mimi nikiimba kwa Kikuyu nilikuwa na feel iko na deeper message.
Yeah.
Nikiimba kwa Kiswahili, unajua vita kwa Kiswahili ni vita. Kwa Kikuyu ni bara bara tigiraga Jesu. So unakuta nasikia ikiwa deep sana na Kikuyu. Sikuwa najua another way of expressing myself in that song because I've been in battle.
Kwa hiyo unajua kabisa Kikuyu vizuri.
Yeah, I know all of Kikuyu. I've stayed in Kikuyuni 4 to 5 years.
Okay.
In Kijabe, I was working in Kijabe Hospital.
Okay.
So I know Kikuyu, all of it. So nasikianga venye wanasema. Mostly zingine zinanipita kuongea, but I know Kikuyu.
Okay.
Najua lugha kadhaa za Kenya. Najua Kikuyu, najua Kikamba, najua Kizungu na Kiswahili.
Na Kiswahili.
So hata nisiseme zile zingine najua kwa sababu najua pia Kiluhya, soro, Kigiriama sijui.
Nitakufundisha Kigiriama. Nitakufundisha Kigiriama. Unajua Kigiriama? Nitakufundisha.
Wewe ni Mgiriama and you're my friend.
Eh.
You need to teach me.
Nitakufundisha, usijali. Ti Uhoro ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, alafu ulisurprise watu.
Yeah.
Alafu swali ambao watu walikuwa wanajiuliza ni kwamba tumemzoea Justina na vipindi, kwamba kabla afanye ngoma ama atoe ngoma kuna kuwaga na vipindi fulani hivi. Hasa raundi hii hakukuwa na kipindi, lakini nyimbo ni nzuri na inafanya vizuri.
Kipindi ni nini?
Vipindi, watu wanasema kwamba Justina ni mtu wa vipindi, kwamba wewe ndio Eric Omondi wa kike. Sasa raundi hii wanasema hakukuwa na vipindi, lakini nyimbo ilikuwa nzuri.
Sitaongea. Unajua wakati wa COVID watu walikuwa wamestressika sana, walikuwa kwa lockdown na walikuwa wamestressika sana, so lazima tungeamsha bongo, tuchekeshe watu, tuwafanye wafurahi, tuwa keep talking, and also brand ikae relevant. So kelele mingi zilikuwa wakati wa COVID. Saa hizi watu wako kazini, hakuna time ya kuleta vipindi. Siku hizi sina vipindi, watu wanipokee hivyo. Drama doll imeisha. Drama ilikuwa kwa sababu watu walikuwa kwa stress, so lazima waamke waambie, "Ah, leo nasikia mawewe, leo nasikia sijui nini."
Watu wafurahi kidogo.
Lazima nani walikuwa wanafurahi kusema ukweli.
Ukweli
Watu nadhani ya kwamba mimi niko na mashabiki wengi sana wenye wame create kwa mtandao ambao wanapenda maneno ambayo nilikuwa naongea kwa mtandao, kwa sababu mimi ni mpambani, yani nilikuwa napambana sana na watu, and then also kitu kikitendeka nilikuwa nakuwa wa kwanza kujibu.
sana.
Naweza sema ya kwamba napenda hivyo. Lakini saizi na concentrate na muziki peke yake saizi na kazi opportunity ambazo zinakuja, na concentrate also na job ambazo napewa na clients, na mi ni influencer, so naomba watu ambao wako na makampuni, remember to give me work. Justina Syokau, she is ready for opportunities. 2023 tulisema ni mwaka wa kazi, mwaka ambao tulisema ni wa matunda, na hatuwezi pata matunda kama hakuna kazi. So naomba watu ambao wananiangalia mnipe concerts, mnipe functions, na mkitaka kunifikia unanifikia kwa 0729 52 49 96.
Naam, kweli
Unanifikia kama uko na event unanibook, ama kama unataka nikufanyia advertisement, kama unataka influencer ama brand ambassador wa product yako, unaweza nipigia kupitia kwa 0729 52 49 96. I will work for you, I will take your company viral.
sana.
Again, I just thank God because of Kenyans for receiving me in a wonderful way. Hata wakati wa vipindi walikuwa wanazipokea vipindi vizuri, kwa sababu hizo vipindi zilikuwa zinachemsha bongo, zinawafanya wakiwa wanacheka.
Ni kweli.
Hata sasa nikikutana, do you know, energy, yeah, that positive energy, it was there.
Wanasikia mawowowo. Yeah.
Alafu nikikutana na mama wazee wananijua, nikikutana na baba wazee wananijua, vijana wadogo wananijua, watoto wadogo wananijua, wasichana wa age yote. Yani najulikana na kila mtu Kenya. Nashukuru nikienda Kisii najulikana, nikienda Turkana najulikana. Wakati wa siasa ndo nilielewa kwamba niko na influence kubwa Kenya mzima. Na kuimba Kikuyu, watu wangojee kusikia nikiimba hata Kijaluo, kwa sababu nataka kuimba lugha zote, kwa sababu napokelewa Kenya mzima.
Naam.
Hakuna haja nikae Ukambani peke yake.
Fikia kila mtu, fikia kila mtu.
Na pia prophet ana heshima kwao. So unaenda kule unaheshimiwa, unaenda kule unacelebratiwa.
True.
Nikikutana na Wakikuyu wengi huwa wananifurahia, wananiambia una energy nzuri, una dance vizuri, hawanitusingi.
Wakikuyu hawanitusi, wanaona mtu anapiga kazi, wanaona hard working person na wananiambia wakanesa, "Hey, unapiga kazi." So I just love the way they receive me. So I started with them and I love all the Kenyans.
Okay.
So I expect muziki mingi kutoka kwa kila kabila na collabos.
Safi sana. Sasa umenijibu hapo kwamba umesema kuna unakuwaga mtu wa kwanza kujibu ama kuongelea vitu. Tumeona kuna expose fulani zimetokea hapa juzi, alafu kuna blogger fulani bwana ameamsha mambo yamechemuka.
Dude. Mambo yamechemka.
Na hao watu hao wasanii ambao wametajwa wengi ni rafiki zako, si?
Wasanii ambao walikuwa exposed wengi ni marafiki zangu.
Okay.
Wasanii wamekuwa exposed sana na wale wamekuwa exposed ni wa gospel. So watu wanapiga kazi ya Mungu sana na wachungaji walikuwa exposed sana. Na naweza sema ya kwamba inamaanisha ya kwamba ufalme wa Mungu unapigwa vita sana. Na naweza ambia watu kwamba wasanii tumerealize ya kwamba blogger venye alisema wasanii ndio walikuwa wanawatumia stories za wasanii wengine. So wanapigana wenyewe.
Okay.
So naweza sema ya kwamba kama wewe ni msanii, wacha kuanika msanii mwenzako. Kupull down msanii mwenzako haikusaidii kupata mileage ama kupata soko kubwa. Kuharibia watu jina, naona wale watu ambao wameharibiwa majina ndio wako na mileage saizi zaidi. Ndio wako juu zaidi. Kumaanisha ya kwamba kupull mtu chini ni kama umempigia debe. So wakati wewe unaongea kunihusu, ukiniharibia jina, ukifikiri unanipeleka chini, ni kama ndio unanisupport.
Anakusupport.
Una support brand yangu, unaifanya hata mtu wako ananijua, and then ule mtu anaenda kwa miziki zangu anakuta mimi ni mtu mzuri, then ananifollow. So unatafutia watu soko. Ukiexpose watu vibaya unawatafutia soko. So kuna wale wasanii ambao waliumia sana, wengine hata walikuwa karibu kucommit suicide kwa sababu ya kuongelewa vibaya, kuexposiwa vibaya. Na naweza sema ya kwamba ukiona msanii ako na shida, msanii mwenzako, acha kuexpose. Enda umuongeleshe kwa upendo. Biblia inasema ya kwamba tuonyane kwa upendo. So watu waonyane kwa upendo, si kuexposiana. Wachungaji, ukiona mchungaji ako na shida, wacha kutuma blogger. Wacha kutumia hiyo maneno blogger. Just go kwa huyo mchungaji, umwambie mchungaji, hapa unapita mipaka. Usije uka expose mchungaji kwa sababu hiyo ni vibaya. Unaumiza mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unapoumia hata sisi tunaumia. Kwa sababu tunapoona msanii anaanikwa vibaya, wasanii wote wanapendiwa vibaya. So naweza sema ya kwamba wale wasanii wanaexposiana ni wale wa gospel. Wale wa secular huwezi kusikia msanii mmoja hata wa secular akiwa ameexposiana na mwingine. Na naweza congratulate wasanii wa secular kwa kuwa mmekuwa na tabia nzuri, amuexposiani, amtukanani kwa mtandao. Wasanii wa gospel wale ambao mnatukanana, mnatengeneza drama ama mnatengeneza mambo ya kushusha wengine chini ama kuanika vibaya, kuharibia jina. Na kuambia tu kwa uzuri, usiharibie watu jina, ujitengenezee jina kwa kuharibia mtu jina. Tafadhali, kama wewe mwenyewe uko hapo na unataka kujitengenezea jina, tengeneza mziki mzuri. Tengeneza mziki mzuri na utaweza kuweza kukua na wakati wa mzuri wa kuinuka. Nadhani ya kwamba umeona wale wasanii ambao wametajwa kwamba wameharibia wengine jina, ni wasanii tu tunawajua na tunawapenda.
Wametajwa. Naam. Naam.
So naweza waambia kwamba ukiona dada yako anakosea, tafadhali muendee kwa upole, umcorrect. Hata mimi naweza ambia watu wote wenye wananisikiza, ukiniona mimi nakosea, usije kwa mtandao ukaongea, kwa sababu unaambia ulimwengu wenye unisaidii. Unanivunja moyo hata kufanya chenye nilikuwa nafanya, maybe ningefanya more better. So ukiona mimi nakosea, uje kwangu mimi mwenyewe nitafute, na ekanga namba yangu kwa mtandao kila wakati, unanipigia, unaniambia dada yangu, naomba tukutane. Tukikutana unikalishe chini, uniambie hapa na hapa unaenda mrama. Hata kama ni bishop, usinisambe, usiniongelee vibaya, niongeleshe mimi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba privately, chukua mtu peke yake umuonye privately. Hii maonyano ya kukuja kwa mtandao imeanza saa hizi na inaleta ubaya mwingi sana. Unakuta mtu kwa sababu anatafuta traffic, anaona Justina ako na jina, anatafuta traffic kwa Facebook yake na mimi. Ananiharibia jina ili apate views. Si vizuri, hizo views utapata leo, kesho utapata. Ukijitafuta jina na mimi utapata kesho. Kwa sababu mimi nimeinuliwa na Mungu. Kuna kitu moja Sinacha ameimba, we are the chosen generation. We have been chosen by God. Mimi nimechuziwa na Mungu. Na wale wasanii wote wamekuwa exposed, wamechaguliwa na Mungu na kibali cha Mungu kiko juu yao.
Kibali cha Mungu kiko juu yao, na hata ukiwa wamebarikiwa na uwezi walaani, na Mungu ameshawainua, uwezi washusha chini. So mi na si wewe umewainua, wangekuwa ni wewe umewainua, then ungekuwa na nguvu ya kuwaweka chini. Ukiangalia wale wa expose wote wako juu sasa, wako na ratings saa hizi, hata wakiimba nyimbo zinagonga milioni in a day. So naweza sema ya kwamba wale ambao mnajitafuta, enda studio uimbe, enda studio fanya kazi nzuri, wacha kuharibia wasanii jina.
Okay, sawa. Sasa hawa watu ambao wametajwa ama wamekuwa exposed na huyu blogger, unahisi kwamba apart from hivi vitu kama walifanya ambavyo ni vitu ambavyo walifanya zamani, sawa, huyu blogger ni kwamba anatafuta labda views ama reason ya yeye ku expose ilikuwa ni nini?
Hata yeye wakati amekuja kusema ya kwamba ni yeye alikuwa anawa expose, naweza sema ya kwamba ukiwa blogger, ukiona nimekutumia content ya kuharibia mtu mwingine jina, usipost.
Yeah. Lakini ndo anapopata pesa pale.
Ndipo anapata pesa, lakini kuna haja gani uharibie mtu jina upate pesa, lakini mwingine umharibie jina?
Okay.
Sidhani pesa utafutwa na kuharibiana majina.
True.
Unaweza pia post content nzuri na ikauza.
Kweli.
Yes, so si vizuri kama umetumiwa content ya mtu mbaya, umetumiwa picha zangu za uchi, tafadhali usiposti. Usiposti, ni approach mimi, bloggers wako na namba yangu, nipigie simu. Uniambie, "Justina, niko na hizi picha nimetumiwa kukuhusu." Una understand? Mimi hata sitapigia yule msanii kumuuliza, tutaimalizia hapo, itaishia hapo.
Yeah.
Wewe ndio utaikuwa wa kwanza kuizima kuliko kuiwekea ulimwengu uone. Si vizuri kuwekea ulimwengu uone uchi wa mtu ama kupaint mtu vibaya. It's not good. So hata mtu akiwa blogger, Mungu akunguze. Usije ukakuwa unaposti vitu ambazo umetumiwa na watu, kwa sababu watu wanatafuta majina ama wao wanataka wa maintain kuwa pale juu, wewe uishe. That cannot get you numbers. Kuna watu watakuchukia kama blogger, by the way, na kuna watu watakupenda kwa sababu unawaletea exposure, kwa sababu mashabiki hawajuangi kwamba ni ukweli ama si ukweli. Mashabiki wakiona kitu wao wana ride nayo. So naweza sema ya kwamba let's just learn to love each other.
Okay.
Tusiraruane, tuvalishane nguo.
Sasa Ti Uhoro, umesema it's well.
It's well.
Kwanza tupigie acapella bwana, tuamshe kidogo.
Ti ũhoro ona makusabia, ti ũhoro na makurume, wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, we mũrathime na ndũngĩrumĩka. Unajua umekuja sauti ikiwa imepeperuka. Nimeombea watu usiku mzima, watu wana battle, lakini nashukuru Mungu. Ruo rwa ngoro no Ngai ũmenyaga, mbara ciaku nĩwe ũkũrũagĩra, arametagĩrĩra gũthira kwaku, we ndũkũthira wĩ mbeũ ya Ngai. Ti ũhoro ona makũcambia, ti ũhoro ona makarume, wega wa Ngai.
Ngoma hatari sana hiyo.
Nataka kuwapatia skiza. Kama unataka skiza ya huo wimbo, unaandika, una SMS kwa simu yako, unaandika the word skiza, una space and then unaandika 69 80 560, unaandika 69 80 560, unatuma kwa 811.
Wapatie. Okay. 80 5.
Unaandika the word skiza, unaandika, una space, unaandika 69 80 560, unatuma kwa 811. Tafadhali ekea ndugu yako, tumia dada zako hiyo skiza tune ili tukaweze kuweka skiza tune ya Ti Uhoro, tuweze kuweza kuencourage watu wengi. Kuna watu wanapitia kipindi kigumu, wamekufiwa na ndugu zao na wanapitia kipindi kigumu, wamesingiziwa kazini, kama vile mimi utukanwa, wametukanwa na hawana moyo, wanaenda wana commit suicide. Watu wanajitia kitanzi kwa sababu wametukanwa, wamepatana na changamoto hawako wana expect. I can just tell you, live and surrender your battle to God. When you surrender your battle to God, stop complaining. Bible says the children of Israel were taught by Moses, stop murmuring ama stop complaining. You will see the salvation of God. And I want to tell people who are going through a lot, mumeexposiwa, unapitia kipindi kigumu, ama pia uliexpose watu na umeexposiwa, uliexposiana, na maybe you are going through storm now. I just want to tell you that it is the time to be calm.
To see the salvation of God, kwa sababu kila kitu unajua unapanda ubaya, ubaya utakupata. So ukikupata, hatusemi ya kwamba Mungu atakuokoa. Mungu pia atakuokoa unapotubu.
Naam.
So if you did that, just say sorry to the people you did to them and just move on with life.
Naam, naam.
And I can just tell my fans, I love you so much. Go to YouTube, watch my song Ti Uhoro. It is trending number 10 kwenda juu, na tuipeleke number 1 trending. God bless you so much. I love you so much. And this song is powerful. Continue watching. I'm in TikTok kama Justina Syokau. Tafadhali watu wangu wa nguvu, fanyeni challenge ya Ti Uhoro song. Ule mwenye ataimbuka kuwa na views mingi lazima zawadi aipate huu mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tutapeana zawadi kwa watu ambao watakuwa wamefanya Ti Uhoro challenge na kwa TikTok yao wamepata views mingi kabisa. So inamaanisha ya kwamba umepambana kupambana.
Kwa hiyo nikapiga challenge kabisa.
So piga challenge, piga challenge.
Tushapiga, by the way tushapiga yetu na Justina.
Ukipiga uone haikuli, piga ingine na ingine, mpaka ikule.
Si ndio? Safi sana. Safi sana. Oya jamaa.
Na kuwa creative, ile yenye itakuwa creative zaidi pia itapata zawadi.
Okay, sawa.
Mimi namba yangu ya simu ni 0729 5249 96. Ukitaka challenge yako ni posti Facebook, unanipigia na unanitumia hapo na nitashukuru sana. Tafadhali muendelee kushare hiyo link ya Ti Uhoro song kwa kila group ya WhatsApp, tumia watu wote, kwa sababu wimbo tumetranslate pale chini na Kizungu, kila kabila inajua.
Naam. Okay.
God bless you so much. I love you people. Mwah. Whip TV, thank you for coming.
Karibu sana.
Subscribe to Whip Media, The Whip Media wako TikTok, The Whip Media wako Facebook. Subscribe and follow them. They are my people. We work together with them and this is my team. Mwenye kamera pale anashika kamera ndio ni manejia social media na amekuwa wa baraka, anaitwa Rabijo.
Big shout out to the man behind the camera.
Na huyu ako hapa anaitwa underscore. Na tumekuwa tukifanya interview na zinaenda viral.
Underscore. Zinasongaga mbaya. Asante sana Justina. E bwana, fanya kama Justina alivyoambia. Ti Uhoro ni ngoma hatari sana. Fanya kama alivyokuambia, piga ma challenge. By the way, tushapiga challenge yetu na mimi, Justina na Alpha Mwanamtule. Justina atakuwa anaipost anytime from now. Sio bwana, tunaenda kufanya nyingine na Rabijo pia. E bwana, sisi tunaitwa The Whip Media.
Rabijo tunamleta kwa kamera.
Endelea kutufuatilia, sio bwana? E bwana, until next time. Bye.